Chama kinatoa maelekezo. Tunaamini Matetereka mligombea watu wengi, Matetereka waligombea watu wengi, lakini chama kimemteua ndugu Cassian Mwenda kuwa mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya nini ya Matetereka. Tuwaombe ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, twendeni tukavunje makundi. Tunajua yapo makundi ya wale wagombea wengine. Tunaomba kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeshamteua ndugu Cassian Mwenda kuwa mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii, wote tukaungane kwa pamoja bila kuleteana kejeli, tukafanye kazi za kukitafutia kula Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana. Kwa kishe tunapita kila chocho, kila kona kumwombea kula Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumwombea ubunge Omari Marcus Msigwa katika jimbo hili la Madaba, na kama haitoshi kwenda kumwombea kula ndugu yetu Cassian Mwenda kuwa diwani wa kata ya Matetereka. Tusichoke, miezi iliyobakia ni miwili ya kwenda kupiga kula. Hakikisheni hayupo anaenda kulala sasa. Na ndio maana tumeanza na vikao vya ndani ili ninyi mkawa mabalozi, lakini tutakuja tena kwenye mikutano ya nje, lakini nyinyi mkiwa mmeshaanza kampeni. Uongo kweli? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi?
Naamini na nawaahidi kwamba sitawaangusha makundi yote, kama vile ambavyo tuliona mwanzoni, makundi tofauti tofauti yameniombea kura, kuanzia vijana, akina mama, wazee, wote wamepiga magoti hapa. Ni ishara ya upendo kwangu. Kwa hiyo nami pia nitaihudumia jamii ya Matetereka kwa upendo, lakini kwa uaminifu. Jambo jingine niseme tu kwamba niko hapa kwa ajili ya kuomba kura. Jambo la kwanza, nitapiga magoti kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kura kwa Samia, kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Muunge mkono hapa. Sogeeni nyuma mpigie magoti hapo.
Lakini pili, nitaomba kura kwa ajili ya Omari Msigwa awe mbunge wetu.
Ongezekeni, ongezekeni, ongezekeni.
Na jambo la tatu, najiombea kura mwenyewe Cassian Donatus Mwenda. Siku ya tarehe 29, hapo siku ya tarehe 29 naombeni mnipigie kura za kutosha. Tumeendelea kusisitizana kwamba tusiamini uchaguzi umeisha. Kura za maoni hazimpi mtu mamlaka ya kwenda kuongoza serikali, isipokuwa ni kura za tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla wake tujitokeze na tukawe mabalozi wazuri hiyo siku, basi tuhakikishe tunapiga kura bila kukosea kwa diwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Imeisha hiyo.
Nani yeniweza? Nani